Na stori hizo hizo, usaliti usaliti. Amran, wewe niliwaambia watu Amran bwana ni mwalimu hasa. Mkikaa kumsikiliza mtaelewa kwa nini mimi namuona kama mwalimu. Unahisi tatizo ni nini kwenye relationship kwa hivi? Na hapo uko live YouTube hapo. Your camera is here, there. Sogea kwenye mic. Tupe darasa hapo kabla matangazo hayajaja.
Sio mwalimu sana. Lakini tatizo I think ni generation ambayo tuko, yani wanasema hii time ambayo tuko, yani vitu viko tofauti sana na zama zilizopita. Pengine labda ndio maana tunaona kuna mambo yanatokea tokea ya ajabu ajabu sana, kwa sababu yani vitu viko tofauti na wakati aidha wazee wetu, mama zetu, baba zetu huko, yani hivyo. Kwa hiyo wakati wetu sisi ni mgumu sana, yani hilo ndo ambalo liko mene.
Ya, kwa hiyo tatizo ni generation.
Tatizo ni generation.
Okay.
Yeah.
Generation imekaa more social media generation.
More social media, yani iko kawaida sana. Sisi, mimi nakumbuka kipindi sisi tunakuwa, ilikuwa yani kwanza inakuwa ni kitu cha ajabu ukisikia bana, yule jamaa na huyu ni yani wako kwenye mahusiano. Yani sisi tunakuwa, yani mimi nakuwa. Ilikuwa mtaani ukisikia bana kuna watu wako, yani ilikuwa kama ni kitu cha ajabu. It's like watu hata wakipita tu hivi yani mnawashangaa, kwa huyu yuko na yule. It's like yani hivyo. Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi yani
Kawaida. So that's the problem. Yeah, the major problem.
yani vitu zote viko vingi. Alafu wewe ujue ndivyo wewe unasema mimi mwalimu. Mimi sio mwalimu hivyo, lakini kuna the way labda sio natambua mawili matatu. Yani hiyo zama wanasema in general ni zama tofauti.
Yeah, okay.
Yeah, sisi tuko zile zama, yani mimi nikishuka hapa chini sasa hivi naweza nika approach mwanamke na nikaondoka naye. Yani fresh tayari, yani afu and then anaita bebe nini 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 hivyo.
Kesho anakuomba hela.
Tofauti. Kesho ananiomba hela, is like tayari, yani we have starting a relationship hivyo. Tofauti na sisi wakati tunakuwa na tulivyokuwa tunaona hivyo vitu viko tofauti sana, yani very different. Yeah.
Okay.
Yeah.
Basi jibu ni zama. Sasa hizi zama watu wanaumia, tunawafanyeje?
Cha msingi ni kuto ichukulia serious sana. Yani when it come unaona, so huwezi kuacha kuichukulia serious relationship.
Relationship.
Ila yale yanayojiri, either wakati mtu amekufanyia uzuri sana, weka akiba, kuna siku atanifanyia ubaya pia.
Ubaya pia.
Lakini wakati amekufanyia ubaya ambao haujapitiliza kama hivi bro alivyofikia mpaka amepiga risasi mkewe, basi kumbuka kuna siku atakufanyia wema pia. Yeah.
Kwa hiyo tukumbuke wema pia na ubaya, utuone kuna reserve.
Na ubaya yani ya usikae tu kidogo tumeamka asubuhi mwenzio jana labda halirudi labda au mlitofautiana, unachukulia hiyo currently. Lakini pia kushare faragha, yani like labda mimi na wewe tuna mahusiano alafu labda umenikwaza, mimi naenda kumwambia rafiki yangu, bwana unajua jana Diva amenikera. It's like rafiki yangu ataniambia, nini Diva bana, Diva ndo nini, it's like yani hivyo.
Yeah, anakujaza uje kwingine.
Lakini hajui ananijaza ujinga, hajui how wewe uko kwangu mimi una uzito kiasi gani. Yani.
Lovey dovey.